Tunduizi ya 63. Dada umeolewa? Ndiyo nimeolewa lakini sio kivile, ni majibu aliyotoa mke wa msela baada kukutana na muhuni. Ujumbe: kama bado unatamani vya nje usiingie kwenye ndoa, watakuua. Vijana wa siku hizi ukizingua hawakurudishi kwenu, wanakuua. Tunduizi ya 64. Mzee mmoja alipewa chakula. Kabla ya kula alimrushia paka kipande cha nyama, paka akala. Akaanguka akafa. Kumbe chakula kilikuwa na sumu. Ujumbe: kazi ya paka sio kufukuza panya tu, ni ulinzi binafsi pia, fuga paka. Tunduizi ya 65. Kijana mmoja alikwenda kununua mswaki kwenye duka la askari magereza mstaafu. Mstaafu kwa hasira akamuuliza, umeona ninauza miswaki hapa? Na kuuliza, umeona miswaki hapa? Kijana aliondoka kimya. Ujumbe: kama hujui kutabasamu usifungue duka. Tunduizi ya 66. Mume alimpigia simu mke wake, wife uko nyumbani? Ndiyo baba, washa microwave nihakikishe. Mke akaliwasha shwa, jamaa karizika. Kesho tena jamaa aliuliza, hello dear, upo home? Nipo mpenzi, washa microwave baby nisikie. Akaliwasha shwa. Baadaye baba akampigia mtoto. Hello binti, mama yupo nyumbani? Binti akajibu, mama aliondoka na microwave tangu juzi hajarudi. Baba kazimia. Ujumbe: binadamu hawaaminiki ukiwemo na wewe, hivyo achana na mambo za kuwekeana mitego. Tunduizi ya 67. Katoto kamaskini kalikuwa kanazunguka madukani kuona wazazi wanavyowafanyia shopping watoto wao. Mama mmoja akakiambia, na wewe chagua nguo. Kakachagua halafu kakamuuliza, wewe ni Mungu? Mama kauliza, kwa nini? Kakasema, nilimuomba Mungu nguo ya sikukuu. Ulivonipa nikajua wewe ni Mungu. Mama akakiambia, mimi ni mtoto wa Mungu. Katoto kakashangaa, ah, kumbe una mahusiano na Mungu. Ndio maana. Ujumbe: ukishamuomba Mungu usilale. Tunduizi ya 68. Konokono kila anapopita lazima aache uchafu. Ameumbwa hivyo, huwezi kumbadilisha. Ujumbe: kuna watu ni kama konokono. Usipoteze muda kuwabadilisha na wala usiwavumilie ukidhani watabadilika. Fanya kuwakwepa ili wasikupotezee muda. Tunduizi ya 69. Abraham Lincoln aliwahi kusema, ukinipa masaa 6 kukata mti nitatumia masaa 4 kunoa shoka. Ujumbe: siri ya mafanikio ni kupanga kabla ya kuanza. Kupanga ni kuchimba kisima kabla hujapata kiu. Tunduizi ya 70. Akili ni kama barabendi, ili uitumie lazima uitanue. Kuna mtu anatanua barabendi kufungia pesa. Mwingine kufungia nywele, mwingine si mbovu. Ujumbe, wewe huwa unatumia akili yako kutanua nini? Tunduizi ya 71. Binti moja alikuwa na maembe mawili, mama yake akamuomba moja. Binti akayamega haraka. Mama kuona hivyo akachukia, kisha binti akasema, mama, chukua hili ndilo tamu zaidi. Ujumbe: usitumie hisia kujaji. Tunduizi ya 72. Nuhu alianza kujenga safina kabla mvua haijaanza kunyesha. Alipomaliza ikanyesha. Ujumbe: usisubiri hadi upate ndiyo uanze. Anza kabla haujapata, ukianza utapata. Chagua ebook moja kati ya hizi 10 kisha lipa 5,000 kwa M-Pesa. 0753665484. Dennis Mpagaze akutumie kwa WhatsApp au email. Kwa hadi copy piga 0753690907. Vitabu vyenyewe ni Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Fungua Ubongo, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Viongozi Walioandika Majina Yao Vibaya.
Ukombozi wa fikra za Mwafrika na mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Tunduizi ya 63. Dada, umeolewa? Ndiyo, nimeolewa, lakini sio kivile, ni majibu aliyotoa mke wa msela baada kukutana na muhuni. Ujumbe, kama bado unatamani vya nje usiingie kwenye ndoa, watakuua. Vijana wa siku hizi ukizingua hawakurudishi kwenu, wanakuua. Tunduizi ya 64. Mzee mmoja alipewa chakula. Kabla ya kula alimrushia paka kipande cha nyama, paka akala. Akaanguka akafa. Kumbe chakula kilikuwa na sumu. Ujumbe, kazi ya paka sio kufukuza panya tu, ni ulinzi binafsi pia, fuga paka. Tunduizi ya 65. Kijana mmoja alikwenda kununua mswaki kwenye duka la askari magereza mstaafu. Mstaafu kwa hasira kamuuliza, umeona ninauza miswaki hapa? Na kuuliza, umeona miswaki hapa? Kijana aliondoka kimya. Ujumbe, kama hujui kutabasamu, usifungue duka. Tunduizi ya 66. Mume alimpigia simu mke wake, wife uko nyumbani? Ndiyo baba, washa microwave nihakikishe. Mke akaliwasha shwa, jamaa karizika. Kesho tena jamaa aliuliza, hello dear, upo home? Nipo mpenzi, washa microwave baby nisikie. Akaliwasha shwa. Baadaye baba akampigia mtoto. Hello binti, mama yupo nyumbani? Binti akajibu, mama aliondoka na microwave tangu juzi hajarudi. Baba kazimia. Ujumbe, binadamu hawaaminiki ukiwemo na wewe, hivyo achana na mambo za kuwekeana mitego. Tunduizi ya 67. Katoto kamaskini kalikuwa kanazunguka madukani kuona wazazi wanavyowafanyia shopping watoto wao. Mama mmoja akakiambia, na wewe chagua nguo. Kakachagua halafu kakamuuliza, wewe ni Mungu? Mama kauliza, kwa nini? Kakasema, nilimuomba Mungu nguo ya sikukuu. Ulivonipa nikajua wewe ni Mungu. Mama akakiambia, mimi ni mtoto wa Mungu. Katoto kakashangaa, ah, kumbe una mahusiano na Mungu. Ndio maana. Ujumbe, ukishamuomba Mungu usilale. Tunduizi ya 68. Konokono kila anapopita lazima aache uchafu. Ameumbwa hivyo, huwezi kumbadilisha. Ujumbe, kuna watu ni kama konokono. Usipoteze muda kuwabadilisha na wala usiwavumilie ukidhani watabadilika. Fanya kuwakwepa ili wasikupotezee muda. Tunduizi ya 69. Abraham Lincoln aliwahi kusema, ukinipa masaa 6 kukata mti nitatumia masaa 4 kunoa shoka. Ujumbe, siri ya mafanikio ni kupanga kabla ya kuanza. Kupanga ni kuchimba kisima kabla hujapata kiu. Tunduizi ya 70. Akili ni kama barabendi, ili uitumie lazima uitanue. Kuna mtu anatanua barabendi kufungia pesa. Mwingine kufungia nywele, mwingine si mbovu. Ujumbe, wewe huwa unatumia akili yako kutanua nini? Tunduizi ya 71. Binti moja alikuwa na maembe mawili, mama yake akamuomba moja. Binti akayamega haraka. Mama kuona hivyo akachukia, kisha binti akasema, mama, chukua hili ndilo tamu zaidi. Ujumbe, usitumie hisia kujaji. Tunduizi ya 72. Nuhu alianza kujenga safina kabla mvua haijaanza kunyesha. Alipomaliza ikanyesha. Ujumbe, usisubiri hadi upate ndiyo uanze. Anza kabla haujapata, ukianza utapata. Chagua ebook moja kati ya hizi 10 kisha lipa 5,000 kwa M-Pesa. 0753665484. Dennis Mpagaze akutumie kwa WhatsApp au email. Kwa hadi copy piga 0753690907. Vitabu vyenyewe ni Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Fungua Ubongo, Miamba ya Afrika, Viongozi wanaoishi baada ya kufa, viongozi walioandika majina yao vibaya. Ukombozi wa fikra za Mwafrika na mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Tunduizi ya 63. Dada umeolewa? Ndiyo nimeolewa lakini sio kivile, ni majibu aliyotoa mke wa msela baada kukutana na muhuni.